Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Endelea.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Achia, achia tu 13. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kuwa tuvae silaha. Bwana asifiwe. Silaha ni nini hiyo? Haleluya. Silaha ni nini hiyo? Hiyo sisi tukiwa tumeokoka tunapaswa kuvaa ili tuende katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya kwanza ni imani. Bwana asifiwe. Imani ndio silaha ambayo utaweza kupigana nayo. Bwana asifiwe. Sababu mwanajeshi kama ni mwanajeshi hawezi akaenda vitani bila silaha. Bwana asifiwe. Maana akienda vitani bila silaha atashambuliwa na adui. Bwana asifiwe. Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba masaa yoyote sisi kama tumeokoka tuvae silaha. Bwana asifiwe. Silaha ya Mkristo ni nini? Silaha ya Mkristo ni maombi. Bwana asifiwe. Huwezi kupigana na nguvu za giza kama hujui kuomba. Bwana asifiwe. Silaha ni maombi. Ndio maana Yesu alipoona wanafunzi wanasinzia, aliwaambia amkeni muombe ili msiweze kuingia katika majaribu. Bwana asifiwe. Kumaanisha silaha ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mkristo huwezi ukashinda vita bila imani na bila maombi. Bwana asifiwe. Silaha ni imani na maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeona mwanajeshi akienda kwa vita bila mnduki? Kwa nini? Kwa nini? Maana anajua masaa yoyote anaweza akakutana na adui. Bwana asifiwe. Wewe silaha yako ni nini? Adui akitokea hapa saa hii kuna kitu kipi? Haleluya. Ni lazima uwe na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ukiona magonjwa yamekujia, unasimama na imani na neno la Mungu. Unamwambia kuwa mwili wangu ni hekalo la Mungu, si hekalo la magonjwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwili wako ni hekalo la Mungu, si hekalo la magonjwa. Maana wakati Yesu alikuwa katika mlima, alikuwa anashinda na maandiko. Bwana asifiwe. Na imeandikwa. Amen. Imeandikwa hivi. Usijaribu Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Na wewe unasimama na imani. Bwana asifiwe. Unasimama na unasema mwili wangu ni hekalo la Mungu, si hekalo la magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, ni mvae silaha. Haleluya. Na ndio maana nasemanga usiweke limit ya maombi ama limit ya imani, maana masaa yote unapaswa kuwa umevaa silaha, maana hujui, huwezi ukajua pahali adui ama masaa yale adui anaweza akakuataka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umevaa silaha, siku moja mamangu alikutana na the biggest witchcraft doctor kule kote, yaani yule mchawi mkubwa kwetu. Haleluya. Sasa kuna dadangu alikuwa mgonjwa sana. Akamwambia mama, hebu angalia jua. Mama akaangalia jua. Akamwambia na ukifika nyumbani lile jua likiingia na yule mtoto wako niingie naye. Bwana Yesu asifiwe. Mama alifanya hivyo, alipiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia Mungu, ninakanusa hizo sauti zote za wachawi. Bwana asifiwe. Ninakanusa hiyo sauti yako wewe mchawi.
Bwana asifiwe. Utakanusa bila silaha kweli? Lazima uwe silaha, na silaha ni imani. Hapa kanisani tumekuja katika vita. Bwana asifiwe. Nani anaelewa hivyo? Nani anaelewa? Hii kanisa ni vita, sababu ni vita dhidi ya wakuu wa giza. Bwana asifiwe. Hii ni vita. Ndio maana ukiomba usitake kuangalia mwenzako jinsi anavyoomba. Omba, ng'ang'ana. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana, ng'ang'ana jinsi unavyoweza, maana ni katika vita vya kiroho. Haleluya. Na vile vinatendwa huko kwa wakuu wa giza katika kiroho ndivyo vinakuja katika kimwili. Bwana asifiwe. Maana vinatendeka kule, wewe umeshindwa kupinga hapa duniani, ndio vinakuja vinatendeka. Sasa unaanza kumlaumu Mungu. Bwana asifiwe. Ni lazima pia tuwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ili Roho Mtakatifu aweze akatusaidia tukaweze kufafanua. Bwana asifiwe. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukaishi katika maisha. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukasimama na kusambaratisha nguvu za giza. Ni lazima ukiwa unamtumikia Mungu usimame katika imani. Haleluya. Lakini wengi wetu sisi hapa tukiona kama tumelala njaa ama mambo yameenda hivi hivi, tunaanza kujilaumu vipi. Bwana asifiwe. Kuwa na imani, sababu vitu vyote vilivyo duniani ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Utakubali yeye mtoto wako akae nyumbani without school fees and everything belongs to God. Pesa ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Usikubali, simama na imani, maana Mungu alipokupatia huyu mtoto alikuwa na mpango na alikuwa anajua kuwa huyu mtoto itafika siku aende shule. Haleluya. Kwa Kristo tusimame katika imani. Tusimame katika imani na maombi ili tukaweze kupigana na nguvu za giza. Haleluya. Na yani don't put a limit of praising the Lord. Ama usiweke mikakati ya kumuomba Mungu. Hiyo kubaliwi. Maana ukiwa hauna silaha utakuta mwanajeshi eti saa hii amebeba silaha iko msituni ameweka chini. Masaa yote iko hapa. Maana anajua hawezi akajua pale ambapo atakutania na adui. Wewe unajua saa ile majaribu atapokuja. Ni ukiwa silaha, Bwana asifiwe. Uwe na silaha na usimame. Bwana asifiwe. Kuhangaika, it is not your portion. Bwana asifiwe. Kukaa maisha magumu, it is not your portion. Kuishi maisha ya magonjwa, hiyo sio kwako pale. Bwana asifiwe. Usikubali kuishi maisha ya magonjwa. Simama na Mungu. Maana amesema katika maandiko, yeye ndiye amesema chochote kitafunguliwa ulimwengu, pia duniani mtakifungua. Na chochote mtafunga duniani, hata mbinguni tutakifunga. Ndio maana kwambia ni tuko katika vita. Maana ukifunga saa hii unasema Baba, katika jina la Yesu nasimama kinyume na nguvu zote za giza. Wewe unafurahia hizo nguvu za giza zinafurahi? Zinafurahi. Ndio maana simama, maana ni vita. Bwana asifiwe. Ukiomba Mungu usimwangalie pastor ndiye anaomba, wala simama kwa imani yako na simama kama ni kuimba, sing as you mean. Kama ni kuimba, usiimbe ni wimbo unaimba. Imba ukimaanisha. Bwana asifiwe. Fanya nini? Imba. Umeinuliwa juu Baba. Yaani Mungu kweli ukimaanisha ameinuliwa. Si uimbe sababu mwingine anaimba. Imba ukimaanisha. Wimbo wote utakapo usiangalie mwenzako. Maana ni Mungu anapenda. Napenda mchungaji sana. Na anasema hakuna ambaye ana uwezo wa kukupa mbingu. Sasa unaangalia mwenzako anaomba eti nini? Na ana mbingu ya kukupa. Ni Mungu tu ndiye ana mbingu ya kukupa. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 6 verse 1.
12 verse 1. Wafalme wa Pili 12 verse 1. Nani amefika tusome? Ama nisome pia mimi? Okay, wacha nisome tu Wafalme wa Pili 6 verse
Anasoma.
Siku ile Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza.
6 6 6 verse 1.
6 verse 1. Basi Daudi akakusanya tena.
Unasoma hivi.
Hii inasema basi
Wa Pili 6:1. Wafalme wa Pili.
6:1.
Oh.
Ni hapo hapo.
Hiyo ni kipengele ya kisasa.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti, lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akanyoosha akamwonyesha mahali akatapo kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Wana wa manabii walimuomba mtumishi wa Mungu Elisha ruhusa waende wakakate miti. Bwana asifiwe. Maana mimi nikiangalia kivyangu, mahali walipokuwa wanakaa ni padogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaomba mchungaji wa Mungu Elisha ruhusa waende wakafanye nini? Wakakate miti. Bwana asifiwe. Mmoja wao akasema, lakini uende na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wao akasema uende na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika mpaka mji wa Yordan. Bwana asifiwe. Walipofika wakakata mti, wakakata miti. Bwana asifiwe. Walipokata miti, mmoja wao shoka lilikuwa la kuazimu ama la kuomba. Bwana asifiwe. Lile boti walikuwa wanakata miti kando kando ya mto. Bwana asifiwe. Mboti ikakatika, lile shoka likaanguka katika mto. Bwana asifiwe. Akaanza kulilia, akasema shoka lilikuwa la kuomba na mboti imekatika, limetumbukia katika mto. Bwana asifiwe. Mchungaji wa Mungu Elisha akamuuliza limeangukia wapi? Bwana asifiwe. Akamwambia limeangukia hapa. Bwana asifiwe. Akakata kijani akatupa katika mto. Bwana asifiwe. Shoka likaelea juu ya maji. Bwana asifiwe. Shoka likafanya nini?
Likaelea juu ya maji.
Shoka linaelea juu ya maji kweli? Hebu mmoja Naweza nikapanda.
Kwa imani.
Lakini shoka lilipanda. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Sababu ya imani. Bwana asifiwe. Ukiwa na imani hakuna magonjwa juu yako. Bwana asifiwe. Ukiwa na imani hautakaa siku na siku unalia sababu ya ndoa. Bwana asifiwe. Ukiwa akakata kijani, akamuuliza imeangukia wapi? Imeangukia hapa. Akatumbukiza katika mto. Akaona shoka linaelea. Akamwambia okota, mpe mwenyewe. Bwana asifiwe. Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu, isipokuwa sisi wanadamu tunaofanya mioyo yetu kuwa migumu. Hebu tubondeke. Ukibondeka mbele ya macho ya Mungu ndio utaona wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Wema shoka likaelea. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kama nilishoka lilielea juu ya maji, waweza kuniambia Mungu aliyekuumba hawezi akakuponya? Hawezi akakuponya. Sasa mbona unahangaika sababu ya magonjwa? Turn to the Lord. Hebu mgeukie Mungu. Turn to the Lord. Kama Ezekiel, Bwana Yesu asifiwe, aliposikia ile habari akageuka ukuta na akamwambia, hebu Mungu kumbuka jinsi ninavyotumika, hebu niondolee. Akasimama kwa ukuta na akaomba Mungu na Mungu akamwondolea. Bwana asifiwe. Sababu alijua kuwa yule anayeweza kumuondolea hii ni Mungu tu, hakuna mtu mwingine. Na kama ni wewe, mtu akija akwambie utakufa leo, unaweza kukubali kweli? Si unachukua hata kisu ukamkata. Hakufanya hivyo sababu ilikuwa hamu. Bwana Yesu asifiwe. Imepangwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Akatumwa aje amwambie. Naye alifunuliwa ili aweze kupinga. Ndio maana kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna kitu kitakachofanyika secret bila wewe kujulishwa. Bora utembee na Roho wa Mungu popote utakapoenda, nena na Roho wa Mungu. Hakuna jambo litakalofanyika bila wewe kujulishwa, ili ukaweze kusimama na upinge. Maana vita vyetu si vya kimwili, bali vita vyetu ni vya kiroho. Bwana asifiwe. Simama na imani. Simama na imani. Ukisimama na imani, hakuna jambo ambalo litakulemea. Kama ni shoka lilielea juu ya mto, hilo huyu Mungu asiloliweza jamani. Haleluya. Imani inaponya. Na mimi ninajua siku moja kuna shamba jirani. Babu ya babangu aliliuza hiyo shamba. Alipoliuza hiyo shamba, ikawa yule mtu yuko pale ana roho mbaya sana. Kuku zikiingia pale inawekewa sumu inakufa. Tunaelewa mambo ya jirani venye yako. Mbuzi ikiingia pale inawekewa sumu inakufa. Babangu alikuwa pasta. He was a biggest pastor. Babangu alikuwa pasta. Alikufa 2023 sababu ya ajali. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakung'ang'ana naye. Alienda akachota ule mchanga. Akachota ule mchanga wa shamba lile lake, akachota mchanga wa shamba. Mimi nikishuhudia na Mwenyezi Mungu anaona. Nimesimama katika madhabahu. Akasema Mungu, na ninajua yote ni mali yangu na ninaomba hii mali ya babu yangu irudi kwa mikononi mwangu. Bwana asifiwe. Wajua ilifanyika nini? Mimi mpaka wa leo ninasimama na Mungu. Maana ninajua ukiwa na imani hakuna jambo la kukushinda. Alichanganya, alichota ule mchanga na akachota mchanga wake. Hiyo ni mali yangu. Na ikarudi kwa imani. Sasa siku moja yule mzee hakuwa anataka kuiuza na hakuwa anataka kumuuzia. Usikie mambo ya Mungu, mambo ya Mungu. Mungu anakuja vice versa. Mungu hawezi akakubariki eti hivi hivi. Lazima uvumilie. Yule mzee alienda akasikana na msichana. Aliposikana na msichana, wakakaa wakakaa wakakaa. Baadaye akamzalisha mtoto. Bwana asifiwe. Ikawa mzee anapelekezwa vyenyewe. Anapelekezwa vyenyewe. Mzee ikabidi auze lile shamba. Sasa hata hakumuuzia baba yangu, maana alikuwa anagombana na huyu. Alienda akamuita mtu mwingine ile town, akamwambia mimi nataka kupandisha. Yule mtu naye alikuwa rafiki ya babangu. Akamwambia, na Na lile shamba nasikia. Akamwambia analiuza. Ah, sasa wewe ndio nakutumia. Akampatia pesa mwanzo 100,000. Nenda, nenda. Sasa mzee akakula pesa kitambo afikirie pesa imefika 350. Hawezi akarudisha na hana kitu ya kurudisha. Ilibidi sasa walipofika kule kwa kutoa shamba akakuta huu ni yule yule. Ilibidi anunue hilo shamba na likarudi mikononi kwa mpendwa. Sababu ya nini? Sababu ya nini? Ukikosa amani, ukihangaika, usimlaumu mchungaji wala umlaumu Mungu. Na ukisikia kuwa uko na upungufu wa imani, kuna yeye ambaye amepewa neema ya kukupa imani. Wachungaji wanayo neema ya kukupa, ya kuincrease your spiritual level. Wana uwezo wa kukuinua kiroho na kukuongeza imani. Maana usipokuwa na imani, ndugu yangu, utahangaika. Kila mambo yatakuwa yanakupiga, unaanguka. Mambo ya magonjwa yanakupiga, ambao ni mambo unasimama, unaweza ukasimama na ukapiga. Bwana asifiwe. Sababu ya muda mimi siendeleshe. Wacha nirudishe nafasi. Nimeshukuru sana pia kwa kupata hii nafasi na nashukuru Mungu pia kwa kunisaidia.